Sema kwamba alitupa nafasi ya kuzungumza. Sisi hatujaiona hiyo nafasi aliyotupa. Ametupa kwa maandishi. Yaani ni lipi ni siku gani amealika kikao na Chadema au na upinzani, wapinzani wakakataa. Tulichokizungumza sisi kama Chadema tumesema mazungumzo hayo ambayo tunataka kuzungumza na serikali, tunazungumza mazungumzo ya namna gani? Sio mazungumzo kama yaliyotoka ambayo tumekaa miaka miwili tunazungumza na CCM pamoja na serikali kwenye maridhiano. Wamekataa kabisa kuchukua maoni yote ambayo tulikuwa tumeshapeleka. Wamekubali kuyapokea, lakini uwezo wa kuyafanyia kazi wameshindwa. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa tahadhari kwamba hatutaingia kwenye mazungumzo kama ambayo tumeyafanya miaka miwili iliyopita. Tulisema kwamba tutaingia kwenye mazungumzo ambayo yatakuwa na decision ya kwenda kwenye mapendekezo ambayo Watanzania wanahitaji, ambayo ni tume huru ya uchaguzi na mifumo yote ya uchaguzi kuhakikisha kwamba inakuwa huru ili kuweza kufikia malengo. Lakini yote hayo hayakufanyika. Sasa Wasira huyu anayesema kwamba anayezungumza anasema kwamba tumekimbia, hatukutoa maoni. Nafikiri yeye kwanza hakuwa kwenye system hata ya CCM hata au unaweza kusema ni uzee unamsumbua. Sisi Chadema tumetoa maoni. Mheshimiwa Katibu Mkuu John Mnyika amekwenda Dodoma kwenda kutoa maoni. Ametoa maoni ya chama. Viongozi wa dini wametoa maoni. Lakini atuambie Wasira, ni maoni gani ambayo waliyachukua kutoka Chadema? Ni maoni gani ambayo walichukua kutoka kwenye asasi za kidini? Inawezekana ni uzee unamsumbua. Kwa sababu umri wenyewe pia ni tatizo. Sababu unafika mahala unaweza kuwa unasahau. Sisi Chadema tumeshiriki na tumetoa maoni. Yeye angesimama aseme maoni waliotoa Chadema ni 1 2 3, tulichukua maoni 1 2, au tulichukua maoni moja mengine tukayaacha. Asasi za kidini, TEC walitoa maoni haya, tulichukua haya yakabaki haya. Asasi zingine tulichukua haya. Tungewaelewa. Sasa wanasema tu walileta maoni, nani vyama vyote vilitoa maoni, nani asasi zilitoa maoni, raia, asasi za kiraia na nini. Sasa maoni ni yapi ambayo walitoa na mkachukua? Wamefika mahala wameyatupa maoni yote, wameenda kukaa kikao chao, wamechukua mambo yao, wameweka pale. Yaani unafika mahala ilikuwa inaitwa tume ya uchaguzi, unaweka huru sheria zile zile, mwenyekiti yule yule, uongozi ule ule wa tume, unasema kwamba umefanya mabadiliko. Mabadiliko gani? Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna mambo ya ajabu ambayo yanatokea. Na ukitaka kujua kwamba serikali ya CCM hawana nia njema. Hivi kweli kulikuwa na haja gani ya wabunge wa CCM au serikali kupeleka mswada bungeni kwenda kuwawekea kinga viongozi wa tume kwamba hata wakifanya kosa gani kipindi cha uchaguzi, kwanza hawahojiwi, hawashtakiwi, hata wangekosa kosa gani hawezi kushtakiwa mahakamani. Haya ni mambo ya ajabu sana. Yaani inaonyesha dhamira ambayo kwa kweli haikuwa njema kwenye upande wa serikali kwamba mnapelekaje mswada huo bungeni. Yaani wananchi wanashtakiwa. Alafu leo tume ya uchaguzi ambayo inakwenda kusimamia haki za watu. Kwa hiyo hata watu wakiuana kwenye kituo cha kupigia kura, wakati wanadai haki yao ya kumtangaza mgombea wao, tafsiri yake ni kwamba mtu wa tume hatashtakiwa. Hata akifanya maamuzi ya ovyo, tafsiri yake ni kwamba tume haitashtakiwa. Hasa ni mambo ya ajabu sana. Yaani nchi inatunga sheria za kuweka kinga watu kufanya uhalifu. Haya ni mambo ambayo kwa kweli lazima tufike mahala tuyakemee, na ndio maana tunasema hakutakuwa na fair election, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba watu wamewekewa kinga. Leo mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata akisimamia uchaguzi wa diwani, siku ya kupiga kura, hata kama atafanya kosa la namna gani hawezi kupelekwa mahakamani, hawezi kushtakiwa. Mkurugenzi wa tume hashtakiwi, mwenyekiti wa tume hashtakiwi. Haya ni mambo ya ajabu sana. Na hizi sheria zimetungwa si kwa tume peke yake. Spika hashtakiwi. Mheshimiwa Rais, tunakuingiza madarakani. Wananchi ndio wanaomchagua rais kuingia madarakani. Wananchi wako wanashtakiwa wote, lakini wewe hushtakiwi. Sasa hizi sheria ambazo zinaweka kinga ya mtu kuto kushtakiwa, tafsiri yake ni kwamba unajihesabia haki. Unajihesabia haki katika nchi. Kwa hiyo hata ukifanya kosa wewe halikuhusu.
Kosa lolote unaweza kulifanya halikuhusu. Nchi yoyote ukishaona inatengeneza sheria za namna hiyo inakuwa nchi ya kidikteta. Kwa hiyo inataka kufanya mambo ambayo ni ya hovyo, na kwa sababu hakuna hatua za kuchukuliwa basi mtabaki mnaangalia tu. Sasa mwisho wa yote kinachokuja ni machafuko katika nchi. Kwa sababu hakuna hata siku moja unaweza kumwekea mtu moto kwenye mguu alafu kumkataza kulia au kumkataza kupiga kelele. Haiwezekani. Kwa hiyo ni hali kama hiyo, ndugu mwandishi wa habari. Sisi tulitoa maoni kama chama na katibu mkuu aliwakilisha hayo maoni yetu, na hakuna oni hata moja iliyochukuliwa. Hakuna maoni yetu yaliyochukuliwa kwenye hiyo. Kwa hiyo Wasira atoke hadharani aseme ni maoni gani ya Chadema ambayo yalichukuliwa kipindi chote ambacho tulikwenda kutoa maoni.